Habarini ya asubuhi. Kwanza nianze na kumshukuru Mungu aliyeumba mbingu na kila kilichopo. Tumekutana asubuhi ya leo, sifa na utukufu ni kwake. Lakini kipekee sana ni washukuru watu wote kwa mapenzi mlionayo kwa chama cha ACT Wazalendo na kujitokeza siku ya leo kuja kumsindikiza Chambu wa Kigoma Kaskazini kuchukua fomu. Sasa leo rasmi napenda kutangaza kwamba nimechukua fomu ya kugombea ubunge jimbo la Kigoma Kaskazini. Na sababu zilizonisukuma ni zile zile kama za 2020, kuwatumikia wananchi wa Kigoma Kaskazini, na sasa nipo chini ya chama ambacho ndiyo bendera na ngome ya wanakigoma na Watanzania na sauti iliyo sahihi kwa Watanzania. Kwa hiyo leo nimechukua rasmi fomu na niwaahidi tunapokwenda katika haya mapambano nitahakikisha kwa nguvu zangu zote jimbo la Kigoma Kaskazini na halmashauri zinabaki kwa ACT Wazalendo. Na sababu zilizonisukuma ni nyingi. Nyinyi kama wana Kigoma Kaskazini mnajua changamoto ambazo tuko nazo, kuanzia kwenye maji, kwenye afya, hali ngumu ya uchumi, kina mama mnajua maisha yamevyokuwa magumu, mikopo ya kausha damu. Nataka niende bungeni nikaiambie ukweli serikali kwamba watu wa Kigoma na Watanzania wamechoka na wamechoka kweli kweli. Kwa hiyo ninaomba tushikamane, tushirikiane kuhakikisha kwamba jimbo la Kigoma Kaskazini linabaki mikononi mwa ACT Wazalendo. Lakini rai yangu, nyinyi mnajua kwamba 2020 niligombea jimbo hili, lakini tulikuwa na ubakaji wa demokrasia. Mawazo ya wananchi hayakuheshimiwa, wale walioshinda hawakutangazwa na watu wakadhulumiwa haki zao. Kwa hiyo uchaguzi wa 2025 ni rai yangu kwamba tusirudi kule tulikotoka uchaguzi uliopita. Watu wa Kigoma Kaskazini, watu wa Kigoma na Watanzania wanataka uchaguzi huru na haki. Wanataka mawazo ya wananchi yaheshimiwe. Hatuendi kwenye uchaguzi ambao CCM wanakwenda tayari wameandaa wagombea wao na washindi wao. Tunataka washindi watoke kwenye mawazo ya wananchi. Kwa hiyo ninawaomba wana Kigoma Kaskazini, Kiza niko imara na chama changu cha ACT Wazalendo, tutahakikisha tunashinda na atakayeshinda ndiye atakayetangazwa. Kwa hiyo msiogope, kwa sababu wengi mmekuwa mkiniuliza, sasa Kiza unarudi tena kugombea, itakuwaje wakikufanyia kama 2020?